Hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unajitakia. Kwa hivyo kisha nimeona katika uchambuzi ambao kwamba nimechambua katika kitabu fulani, kuna hadithi ambayo kwamba ni dhaifu na nitaisoma hapa ili kupeana kama nini indhari, maonyo, mahofisho.
Mhm. Naam. Faida. Mhm.
Nitaisoma hiyo hadithi baadaye.
Mhm. Mhm.
Na hadithi yenyewe ni inasema yoyote mwenye kumuasi mzazi wake, mwenye kumuudhi mzazi wake, atakayefanya uququl walidaini.
Naam.
Hadithi yenyewe ni dhaifu, lakini yoyote mwenye kumuudhi mzazi, atakayeishi na mzazi vibaya, yurithul faqra, inarithisha ufukara.
Naam. Mhm. Mm.
Wale wazazi wakifa, hata kama wewe ni tajiri utaishi maisha ya dhiki.
Naam.
Inawezekana kabisa una pesa, una kila kitu, lakini wewe na fukara hamna tofauti.
Kweli.
Kwa hivyo tukiendelea na zile adabu, antulabbi alla tarfa sautaka fawqa aswatihima, ni kutonyanyua sauti yako, sauti yako isiwe juu zaidi kuliko sauti ya wazazi wako.
Naam.
Wacha sauti ya mzazi wako iwe juu, wewe sauti yako iwe chini.
Mhm.
Kisha akasema antahriswa ala talabi mardatihima, ni kuwa na pupa juu ya kutaka kumridhisha mzazi.
Mhm.
Kuwa na pupa, fanya pupa ya kumridhisha mzazi. Hamu yako yote ni mzazi wangu aridhike. Hamu yako yote ni mzazi wangu aridhike. Mimi kuna wakati niliitwa na shekhe fulani, ni shekhe lakini ni rafiki yangu, aliniita akaniambia kuna masala hapa.
Mhm. Naam.
Kuna msichana wazazi wake huyu msichana wazazi wake walimtakia mume.
Mhm.
Na huyu msichana alikuwa na mwanamume wake mwingine mwenye anataka kumuoa.
Naam.
Sasa lakini wazazi wamemkataa yule kijana ambaye kwamba anataka kuolewa na yule mume.
Naam. Mhm.
Sasa huyu msichana alienda kumtaka ushauri yule ustadhi, lakini yule ustadhi naye akanitaka mimi ushauri, waonaje masala kama haya?
Naam. Mhm.
Huyu msichana ana mtu wake amempenda, lakini wazazi hawamtaki yule mtu, wanamtakia mtu mwingine.
Mhm. Naam.
Sasa afanyeje? Mimi nikamwambia muulize msichana mwenyewe moyo wake uko wapi. Kisha akikujibu muulize katika, je, akifanya uamuzi wake wazazi wake wataridhika?
Mhm.
Akaniambia hawataridhika.
Mhm.
Kisha sasa yule msichana alimuita huyu ustadhi, alimuita yule msichana, kisha akamwambia kabisa, je, waonaje wewe katika kuwaridhisha wazazi wako na kumridhisha mpenzi wako, ni lipi litamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yule msichana akasema mimi nataka kuwaridhisha wazazi wangu pamoja na kuwa nimempenda yule kijana.
Mhm. Mhm. Naam.
Umeona?
Mhm.
Kisha basi yule ustadhi alimshauri akamwambia, hapa bora zaidi ni uwaridhishe wazazi, usimridhishe yule ambaye kwamba umempenda.
Mhm. Wazazi, naam. Mm. Kweli.
Ukimridhisha mzazi, Mwenyezi Mungu atakuwa radhi na wewe, atakutengenezea.
Mhm.
Yule muombe Mungu atapata mwingine.
Mhm.
Basi lakini sikujua kama kuliendaje, alifuata mpenzi wake ama, lakini ni masala ambayo kwamba hutokea mara kwa mara.
Nasaha nzuri. Kweli, mara kwa mara katika jamii, na nimegundua kuwa katika jamii tunashindwa kuamiliana vyema na wazazi wetu kwa sababu hatujui haki zao, hatujui adabu ambazo twafaa tuwe nazo tukiamiliana na wazazi.
Naam. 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 Naam.
Hivyo basi, mpendwa msikilizaji, naona dakika kweli zimesonga tayari, dakika 30 na ngapi, 7 zimekatika baada ya saa 6.
Naam.
Hivyo basi, kama una swali lolote kuhusu mada, tafadhali ingia hewani. Nambari zetu ni zile zile 0727 444454 au 0738 648881. Naam, endelea kutueleza hizo adabu ndo angalau tufahamu.
Naam. Tukiendelea kuna adabu ambayo kwamba ni ya 8.
Mhm.
Akasema antakhfadha janaha dhulli lahuma wa tu'thirahuma ala nafsika,
Naam.
ni wewe uwe mnyenyekevu kwa wazazi wako. Janaha dhulli ni unyenyekevu, unyenyekee kwa wazazi wako wawili.
Mhm. Mhm.
Wewe uwe mnyonge kwa wazazi wako wawili, usiwe wewe ni jabari mpaka mzazi anakuogopa. Mzazi akifikia hadhi anakuogopa wewe, maana yake hata kama uko katika jambo baya itabidi akufuate, hata kama huko sawa.
Kweli. Mhm.
Lakini ma'al asaf shadid, huzuni kubwa ni kuwa sisi vijana ama sisi ambao kwamba ni watoto kwa wazazi wetu, mzazi amekusomesha mpaka wewe umefanikiwa, leo umepata kazi na kulipa vizuri.
Mhm. Mhm.
Sasa wewe umekuwa ni bosi kwa mzazi wako.
Kweli, katika majumba mengi.
Mzazi ameingia toani kwako, anakusikiliza chochote atakachosema mtoto wangu, sam'an wa ta'atan, mimi nimesikiliza, simpingi mtoto wangu kwa sababu anajua nikimkataa, akikata msaada wake mimi nimeteseka, nguvu zimeniisha, mimi namtegemea yeye.
Mhm. Mhm. Kweli. Mhm.
Pamoja na kuwa hilo Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Allahu a'lamu bima fi nufusikum, Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi kwa yale ambayo kwamba yako katika nafsi zenu. Naam.
Mhm. Wacha tupokee simu alafu tuendelee. Iqra FM, hello.
Asalamu alaikum Madina.
Wa alaikum salam. Karibu sana Abu Huraira kutoka Sendawad, Kiambu County.
Kwanza napongeza sana.
Shukran.
Swali langu ni hivi.
Naam.
Sasa kama vile mama yangu alikufa,
Mhm.
alikuwa Mkristo wa Catholic,
Mhm.
na wakati alikuwa hai alikuwa ananiambia
Naam.
ati nimfanyie ibada ya misa.
Umfanyie ibada ya misa ya Kikatoliki.
Awamu.
Mhm.
Na mimi sasa nilitoka huko Catholic nikawa Muislamu.
Mhm.
Nafaa hapa niambie wafanyie wao ama mimi
Mhm. Bila shaka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ehe, na ni Abu Huraira asema alisilimu, na swali letu la pili ilikuwa tutaamiliana vipi na wazazi ambao sio Waislamu. Nadhani hapo ndio utamudu kumjibu swali lake.
Naam. Naam. Inshallah mwache atutegee Abu Huraira akiwa tusikilize kwa makini inshallah Kiambu.
Kiambu. Mm.
Naam.
Mhm.
Sasa ningeomba tuendelee na zile adabu walidaini ambazo kwamba sote zinatustahiki, si za watoto hizi, hizi ni za watu wazima ambao kwamba wazazi wako wako hai.
Ehe, kweli. Mhm. Watu wazima. Naam.
Kwa hivyo uwe mnyenyekevu mbele ya wazazi.
Naam.
Kisha akasema an la tamunna alayhima bilbirri alladhi manantahu alayhima, usifanye almanni. Almanni Mwenyezi Mungu ameitaja kule akasema la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiziharibuni sadaka zenu, msiziharibu sadaka zenu bilmanni wal adha, kwa matushi.
Mhm. Mhm.
Manni Kiswahili ambacho kwamba mimi nimekipokea nikiwa nini madrasa kule Mambrui, manni ni matushi.
Mm. Mhm.
Sasa Kiswahili cha matushi mtu akisikiza sema matusi ama matushi? Ah, matushi.
Matushi.
Matushi ni maudhi.
Eh.
Baada ya kuwa wewe umempa mtu sadaka, ulipompatia mtu sadaka, umempatia nguo mfano, ile nguo ikampendeza, akapenda ile nguo, akafurahi, akakuombea na Mungu.
Aha. Naam. Mhm.
Hii ni amali mzuri umeifanya, lakini ulipotoka kwenda nje ukamuona yule mtu ile nguo imempendeza, ukawaambia watu ile nguo nimempa mimi. Akisikia yule mtu baada ya kuwa amejawa na furaha, ataingiwa na huzuni.
Mhm. Kweli.
Umeona, angalia huyu ameniaibisha, hatoivaa tena ile nguo, kwa sababu akijua mimi nikitembea nayo watu watasema nimepewa na fulani, atabaki na yale manguo yake mabovu mabovu.
Mm. Mhm. Mhm. Naam.
Afadhali nivae nguo yangu mbovu kuliko kuvaa ile nguo.
Mhm.
Umemsaidia mtu. Kama siku hizi mfano, huzuni kubwa ni kuwa mtu anaenda kupiga picha wakati anatoa sadaka na zaka, akiwapiga picha maskini, akiwaeka mitandaoni na video akizitoa kuwa tumesaidia maeneo fulani na fulani.
Kweli. Video haswa.
Na haya mambo mpaka mashehe wanafanya.
Mhm. Naam.
Wewe shekhe mzima unaenda kupiga picha, oh, leo tumesaidia, tumewasaidia hawa. Kama ulikuwa unawasaidia lillahi, wacha kuwaweka mtandaoni. Sasa yule mtu ameonekana ni maskini, hata akitoka akitembea huku nje, huyu amesaidiwa juzi msaada, hata kama anadhulumiwa haki yake, anaweza kaambiwa wewe mwenyewe ni mtu wa kusaidiwa, huna lolote.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo hii ni manni, bil manni wal adha, msiziharibuni sadaka zenu kwa manni wal adha.
Mhm.
Vile vile kwa mzazi, yale mema uliyomtenda mzazi, amesema an la tamunna alayhima, usiwafanyie manni wazazi, matushi.
Naam. Mm.
Baada ya kuwa mzazi umemfurahisha, amefurahi, kisha mzazi anaishi na wewe.
Mhm.
Hapa ni pale mfano nikapiga mfano, wewe ni bosi sasa, umekuwa bosi, una pesa, mzazi hana lolote, nguvu zimemuisha, kazi aliacha ile kazi akifanya, sasa anakutegemea wewe.
Mhm.
Ukaja ukaanza kumhesabia, baba mimi nakufanyia kadha wa kadha wa kadha, na mama mimi nimekufanyia haya yote, bado hata shukurani huna, unataka mimi nigombane na mke wangu kwa sababu sijui kadha wa kadha.
Mhm.
Lakini pengine ameona jambo ambalo kwamba si zuri, anakwambia. Mzazi akaanza kukuogopa, ni manni tayari hii.
Mhm. Kweli.
Bil manni an la tamunna alaihim, usiwafanyie manni wazazi wawili.
Mhm.
Bil birri alladhi manantahu alaihima, kwa ule wema uliowatenda. Wewe umemtenda mzazi wako wema, basi nyamaza.
Kweli.
Kunacho kisa ambacho kwamba kimetokea. Kuna bwana mmoja yasemekana alikuwa na mama mzee sana, akawa huyu mama yeye ndo mwenye kumlisha, akimlisha kutumia mkono wake, akimlisha mamake na akimfunga, akimbeba kama mtoto.
Naam. Mhm. Naam.
Akamlea mama yake kwa uzuri sana, mpaka malaika yasemekana walikuwa wakimuonea wivu huyu bwana, ile amali ambayo kwamba anaifanya. Maanake hakuna amali kubwa kama wewe kumpata mzazi amezeeka, hana nguvu tena, umbebe kama vile alivyokubeba ukiwa mtoto.
Subhana.
Maana mzazi, we ukiwa mtoto, mzazi wallahi ile rahma anakuwa nayo ni rahma ya hali ya juu sana.
Mhm. Kweli.
Dhara lolote likikupata, ukipatwa na matatizo yote, wazazi anakubali mzazi asilale, lakini wewe upate raha, upate usingizi.
Mhm.
Mzazi yuko radhi afanye lolote, lakini wewe kule alikokutoa mzazi kote, sasa umpate yuko uzeeni na wewe umfanye vile vile mpaka ahisi kama kweli mimi sikuteseka uzeeni wangu.
Mhm.
Sasa huyu bwana akifanya amali kama hivyo, lakini yasemekana alipokufa alikuwa mtu wa motoni.
Mhm. Mbona?
Sasa ikawa hawajui kwa nini ya Rabbi, watuambia ni katika visa ambazo kwamba lazima tueleze mtu utanabah.
Mhm. Kweli.
Sasa usije ukauliza huu ulijuaje kama Mwenyezi Mungu akamtia motoni? La, ni visa viko kwenye vitabu kabisa, viko.
Ni visa. Naam, naam. Mhm.
Umeona? Sasa yule mtu yasemekana baada ya pale, umeona?
Mhm. Mhm.
Baada ya pale yule mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaeleza kama huyu alikuwa akimuombea mamake afe,
Mhm.
pamoja na kuwa akimtenda wema, lakini alikuwa akimuombea mama kufanyaje?
Mhm. Afariki.
Afariki, ili hili jukumu lilolibeba zito liniondokee.
Limuondokee. Naam.
Kwa hivyo ile amali yote imepomoka, amali yote aliyoifanya kwa sababu ya dua yake kumuombea mamake kifo.
Mhm. Subhana.
Wangapi anamuombea mamake, hata mama akisikia sasa mama hufi ukaondoka nikapumzika. Wangapi anamwambia mzazi ikiwa hivyo? Wazazi wangapi leo wametupwa, wako kwenye hizi rehab, wanalelewa, ukienda utalia.
Wengi. Mhm. Wengi wengi. Kweli.
Kuna kitabu kimoja nilikisoma cha Dr.
Mm.
Muhammad tunani huyu Muhammad Al-Arifi, Mungu hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amhifadhi.
Mhm. Amin, amin.
Yeye ni doktor wa yuko Maka.
Mhm.
Huyu doktor ana kitabu chake amekiandika kinaitwa Istamti' bihayatik, Enjoy Your Life.
Mhm.
Alienda kutembelea hizi rehab, akaenda akakuta miujiza kule, mambo ambayo kwamba yalimliza.
Naam.
Aliona bwana mmoja yuko uchi, uchi wa mnyama. Akawauliza wale wasimamizi pale, mbona hamumvishi nguo huyu bwana?
Mhm. Wahudumu. Mhm. Mhm.
Akaambia acha tukueleze kisa chake. Akaambia huyu bwana ni tajiri sana, tajiri milionea, huyu mtu ni tajiri sana, lakini alifanya wazimu akawa huku.
Mhm. Mhm.
Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebadilisha maisha yake, amekuwa hivi, pamoja na mali yake yote haikumfalia lolote.
Mhm.
Akasema nilipotoka katika hicho chumba nikaenda chumba kingine, nikapatana na watu ambao kwamba kule ndani katika hawa wazee kina nani ambao kwamba wanalelewa huko.
Mhm. Naam.
Umeona? Kwa hivyo ukiangalia masala kama hayo utaenda utakuta kuna wazazi wametupwa na watoto wao, pamoja na kuwa wale watoto wana maisha mazuri, lakini mzazi anaishi wapi?
Mhm.
Kule kwa rehab.
Kweli.
Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mtihani, mzazi afanye kupiswa. Kupiswa si wazimu, lakini mzazi anaakti kama mwenda wazimu.
Naam.
Mimi nakumbuka babu yetu kabla kufariki alikuwa akila, akikaa dakika 5 anaweza kuambia mimi sijakula leo mchana mzima, mimi sijakula, mnaniua na njaa.
Mwenyezi Mungu amrehemu. Mhm.
Na alikuwa ni sehemu ambapo kwamba amefungua hoteli ni yake, lakini walioshikilia ile hoteli ni watoto wake sasa.
Mhm. Naam.
Lakini akiwaambia watu wale customers wanaoingia pale, angalia watoto wangu wanavyonifanyia mimi.
Mhm.
Nyinyi wanampa chakula, lakini hii hoteli ni yangu mimi, kuanzia asubuhi na saa hii saa 9 sijapewa chakula, wananitesa hawa. Baba umekula sasa hivi?
Mhm.
Hapana, ana kanusha, lakini si yeye. Kwa hivyo unaweza kumpata mzazi amepiswa kisha akateseka, akawa anateseka mpaka wewe na wewe ukamuudhi.
Kweli. Mhm.
Pale Mwenyezi Mungu ni mtihani amekupatia. Tuendelee ili tumalize hizi adabu, kwa sababu tusiingie sana katika maelezo.
Mhm. Kwa sababu ya muda. Naam.
Akasema an la tandhura ilayhima shazaran, usimwangalie mzazi wako kwa jicho la dharau.
Mhm. Naam.
Na hii kumwangalia mzazi kwa jicho la dharau, ukamkazia jicho mzazi wako, ukamwangalia kwa jicho kavu, jicho la dharau, basi inasababisha madhara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Naam. Mhm.
Mwenyezi Mungu hukukasirikia ukimwangalia mzazi wako kwa jicho la kuwa umemuonyesha nimekasirika mimi kwa hichi ulichonifanyia, nimekasirika, ukamkazia jicho, kwa sababu an-nadharu ila wajhi abika, kuangalia uso wa babako ibadatun, na mama yako kumwangalia uso tu, ile kumwangalia hivi mzazi ibadatun, ni ibada, unaandikiwa thawabu.
Naam.
Wewe ukienda ukiketi mbele ya mzazi wako ukamwangalia mzazi uso tu hivi, unamwangalia tu, ni ibada.
Mhm.
Kwa hivyo kinyume ni wewe ukimwangalia kwa hasira, ni dhambi umefanya.
Naam.
Kwa hivyo usimwangalie mzazi kwa jicho la kumdharau yule mzazi.
Mhm.
Kisha usimlekee mzazi wako, an la taqbala wajhaka fi wajhi fi wajhihima, usilekee yule mzazi uso kwa uso, yani kama kumfesi mzazi kwa hasira, umfesi moja kwa moja, atalijua leo, acha mimi nikakabiliane mimi na kukabiliana na mzazi wako. Usimkabili mzazi wako moja kwa moja kama unaenda kwa mapambano, mimi nitakupambana na mzazi.
Mhm.
Kwa hivyo Hilo pia limekatazwa. Kisha jambo lingine ambalo kwamba la muhimu sana, an la tusafira, na ndo la mwisho, an la tusafira illa biidhnihima, usisafiri ila kwa idhini ya mzazi.
Mhm. Mhm.
We ikiwa unaishi na mzazi, kama huishi na mzazi uko sehemu kando, wazazi wako uko sehemu kando, kweli unaweza ukafunga safari zako ukaenda kwa shughuli zako, lakini kama unaishi na mzazi wako, lazima yule mzazi ajue safari yako, unaenda wapi.
Mhm. Naam. Mhm.
Wala usiseme mimi ni mtoto kwani mpaka ajue naenda wapi. La, lazima mzazi wako ajue unaenda wapi, ile safari yako.
Mhm.
Umeona?
Mhm. Nashukuru sana, natumai sote tumefahamu, na kama ulikuwa ufanye basi anza kufanya, kwa sababu naamini wengi wetu huwa tumeghafilika hizo adabu zote ambazo umezitaja 12, nadhani mbili tatu ndio watu wanafanikisha, lakini hizo zingine, kwanza hiyo ya kusafiri, kwanza vijana wetu wa sasa hivi, Mwenyezi Mungu atusamehe, azidi kutuongoza.
Naam. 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 Ni ziko 12. Naam. Kabisa.
Naona dakika kweli zimesonga.
Amin, amin.
Hivyo basi mpenzi wa msikilizaji, shehe wetu akiendelea kutuelezea, kutulingania, ni wewe uingie hewani leo. Nitampa majukumu ya kukuuliza swali, swali tu moja.
Naam.
Huyu msikilizaji angalau ajishindie airtime kutoka kwa Safaricom. Muulize swali alafu tuendelee, haswa utueleze, waeleze waliosilimu wataamiliana vipi na wazazi wao, ukimjibu kwanza Abu Huraira.
Naam. Oh, sawa sawa kabisa. Kwa hivyo swali letu ambalo kwamba tunaweza tukaliachilia hewani kwa sasa ni kuwa ningeomba
Mhm. Ehe. Naam.
vile
Mhm.
tulivyoeleza hizi adabu 12, najua sote tumefaidika pamoja na mimi na wasikilizaji.
Shukran. Shukran. Naam.
Naam, tumefaidika. Kwa hivyo ningeomba kuzirudia hizi adabu, alafu tutauliza adabu moja na nitazirudia kwa namba.
Mhm. Ehe, sawa.
Sasa tutauliza kama ni ya pili ama ni ya tatu ama ni ya ngapi.
Eh, ehe.
Sasa kwa hivyo nitazirudia kwa Kiswahili, alafu msikilizaji naye atatusomea tu kwa Kiswahili, si lazima tusomee kwa Kiarabu.
Eh. Na msikilizaji akikosa kushinda basi zawadi itaenda kwa shehe wetu.
Itaenda inshallah.
Naam, naam.
Kwa hivyo ni hivyo nilivyosema.
Mhm.
Kwa hivyo nitazitaja kwa haraka haraka, ambapo kwamba ni adabu ya kwanza ni, kwa hivyo msikilizaji uwe makini katika kuzisikiliza, na ziko 12.
Naam.
Adabu ya kwanza ni usikilize maneno ya wazazi wawili hata kama ni matusi, mzazi anakutusi, na bila ya kuwajibu, usiwajibu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Adabu ya pili ni labda tusizitaje zote, tukizitaja 12 zitawachanganya, tutaje kama 5 ama 6.
Zitawachanganya. Ehe. Watueleze tatu. Ukitaja sita watueleze tatu.
Watueleze 3. Kwa hivyo ya kwanza nairudia, naanza.
Mhm.
Kwa hivyo tutataja 1 mpaka 6. Ya kwanza, usikilize maneno ya wazazi wawili hata kama ni matusi, bila ya kuwajibu hao wazazi wawili.
Mm. Mhm. Mhm.
Adabu ya pili, usimame kwa kusimama wazazi wawili. Wakisimama wazazi wawili na wewe usimame, hali ya kufanya heshima.
Mhm.
Adabu ya tatu ni ufuate amri zao bila ya ufuate amri zao hata kama ni jambo ambalo kwamba linakudhuru wewe, ila maasi, kama ni kumwasi Mwenyezi Mungu.
Mm. Mhm.
Adabu ya nne, usitembee mbele yao bali tembea nyuma yao.
Mhm. Mm.
Adabu ya tano ni uitikie mwito wao, uitikie mwito wao kwa jawabu laini.
Mhm.
Adabu ya sita ni usinyanyue sauti yako juu ya sauti zao. Kwa hivyo inshallah swali litakuwa hapo, watutajie kama watatajia adabu ya hizo sita, lakini ningeomba azipeleke kwa mpangilio.
Mhm. Kweli. Ehe. Sita sawa, lakini zisipungue tatu kwa mpangilio. Kweli, bila shaka.
Azipeleke kwa mpangilio.
Nambari zetu zile zile 0727444454 au 0738648881. Shehe wetu, kama ulivyomsikia Abu Huraira, wengi waliosilimu wanapata mtihani.
Naam. Naam.
Hawajui waamiliane vipi na wazazi wao, labda waishi vipi nao. Kuna baadhi ya mambo wanashindwa kuendelea kuwafanikisha, kama Abu Huraira alivyosema, mamake alipendekeza afanyiwe misa ya Kikatoliki.
Naam. Naam.
Sasa sijui nasaha ipi kwa Abu Huraira na pia kwa Waislamu hawa waliosilimu wataamiliana vipi na wazazi wao ambao sio Waislamu. Lakini kabla umjibu, wacha tupokee simu. Iqra FM, hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Punguza
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
sauti ya redio ili tupatane kwa usawa.
Nimepunguza.
Ehe.
Ya kwanza amesema kusikiliza maneno hata kama inakuudhi.
Ehe.
Ya pili ni kufuata amri.
Eh.
Ya nne ni usitembee mbele ya wazazi wako.
Ya nne. Ehe.
Ya tano ni kuitikia uitikie mwito wao.
Mhm.
Ya sita usinyanyue sauti.
Mhm.
Naam.
Ilikuwa sita.
Hebu nirudishie adabu ya pili nisikilize.
Ya pili umesema nini?
Ya
Ya pili.
Ya pili.
Ya pili.
Naam.
Ametoweka mwenzetu, lakini ina neno, rejea tena kabla awamu itupe kisogo.
Naam. Lakini nimemsikiza kwa umakini kwa sababu hapo kwa adabu ya pili ndio kidogo ameteleza.
Ndio ameteleza.
Kwa hivyo naam.
Haina neno. Shehe wetu, hebu zungumza na Abu Huraira na wote ambao wanapitia mitihani kama yake.
Naam, naam, ndugu Abu Huraira, na inshallah wale ambao kwamba wamepatwa, naam, kila mwenye ambaye kwamba amesilimu na amepatwa na mtihani wa wazazi ambao kwamba si Waislamu.
Wamesilimu. Mhm. Naam.
Kwa hivyo ndugu Abu Huraira, nitakuelekea moja kwa moja jawabu lako. Kwanza nitakusomea aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba inasema wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'maluna.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizi aya mbili ni wasia Mwenyezi Mungu ametupatia, wawasaina al-insana, na huyu mwanadamu tumemuhusia
Mhm. Mhm. Mhm.
kuhusu nini?
Naam.
Biwalidayhi, tumemuhusia, tumempatia wasia mwanadamu biwalidayhi, kuhusu wazazi wake wawili. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu ametuhusia tuishi nao vizuri wazazi wawili.
Naam.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kuhusu kuwatenda wema wazazi wawili.
Mhm.
Hawa wazazi wawili hapa hawakutajwa dini.
Kweli.
Kwa hivyo mzazi akiwa ni Muislamu, akiwa si Muislamu, hufai kumtenda mabaya, lazima yule mzazi umtende wema.
Mhm. Naam.
Lakini ilipokuja katika masala ya kuwa kumeingia masala ya ibada, je, mzazi anaweza kunipeleka katika masala ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu?
Mhm. Mhm.
Sasa masala ya dini, mzazi anaweza niambia nifanye jambo ambalo kwamba sio, ni kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halitamridhisha Mwenyezi Mungu.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Akasema Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, maana aya ya kwanza sikumaliza kwa sababu imeeleza maneno mengi.
Naam.
Sasa hii aya ya pili inayofuata anasema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, usiwasikize kama hilo jambo alilolisema mzazi wako.
Mhm. Naam.
Kweli katika dini yao wao wanaona linafaa, lakini katika Uislamu, ndugu yangu Abu Huraira, hili ni jambo ambalo kwamba halifai kabisa, halifai, ni kinyume na misingi ya Uislamu.
Mhm. Kweli.
Kwa hivyo hutakiwi wewe Muislamu kuwakusanya Wakristo waje pale katika kufanya jambo ambalo kwamba ni msingi ambao kwamba si mzuri, kwa sababu ukilifanya lile jambo mama yako atapata ule mzigo wa madhambi kule, yatamfikia, pamoja na kuwa yeye si Muislamu, lakini si ni wasia ameuacha mbaya, wewe na wewe ukaushika wasia ule ukawa unamfanyia.
Mhm. Kweli. Mhm.
Kwa hivyo yule mama utamuongezea mizigo.
Mhm.
Ni afadhali yule mama yako kwa huruma yako, yeye si Muislamu, mwachie yeye na Mungu wake, wewe usimuongezee, usimuongezee.
Mhm. Mhm. Kweli.
Kwa hivyo mimi nitamshauri ndugu Abu Huraira, hilo jambo la yeye kutaka kufanyiwa hilo jambo, wewe usilisimamie, waache wale ambao kwamba sio Waislamu katika ndugu zako wafanye.
Naam. Mhm. Wafanye.
Naam.
Shukran sana. Iqra FM, halo. Iqra FM, halo.
Assalamu.
Waalaikum salam. Karibu.
Asante.
Nani tunazungumza na nani?
Mariam kutoka Kibra.
Mariam, karibu.
Naam.
Nilikuwa naomba kujibu hizo swali.
Naam, karibu.
Karibu.
Usikize wazazi,
Mhm.
uishi nao kwa uadilifu,
Naam.
fuata amri zao, isipokuwa ile haiambatani na dini ya Kiislamu.
Mm.
Naam.
Mhm.
Usitembee mbele yao, mbele ya mzazi ila kwa idhini yake.
Naam. Naam.
Mhm.
Itikia mzazi wako anapokusemeza ama anapokuita.
Naam.
Mhm.
Usiwatusi wazazi wako, uishi nao kwa wema na kwa uadilifu,
Naam.
Mhm.
hata kama si Waislamu.
Naam. Sawa, shukran sana kwa kujaribu, lakini naona kuna namba ya pili pia.
Shukran sana. Ehe. Ah, namba ya pili sijui mbona watu
Namba ya pili kwa vile Mariam, ndugu yetu Mariam, namba ya pili, na pia kuna namba ya 5 nadhani.
ya tano.
Naam.